Elimu na maendeleo.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Nusalli wa nusallimu ala rasulillah Muhammadi ibn Abdillah الرسول الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa walimwengu, Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye kuhurumia waja wake, mfalme wa siku ya malipo. Sala na salamu zimwendee mja wake, mtume wake Muhammadi, mtume ambaye alifikisha ujumbe, mtume ambaye ametekeleza amana, mtume ambaye ameweza kuunasihi umma. Alifikisha ujumbe aliopewa na Mungu, amana ya dini ya Kiislamu akaileta kwa ummati Muhammadi, na akanasihi kufanya mazuri ili watu waweze kupata pepo na kuepukana na mabaya ili watu waweze kuepukana na moto. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba amsalie mtume huyo, awasalie ali zake, masahaba wake na kila yule ambaye atakayesema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah hadi kitakaposimama kiyama. Tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala asitufishe isipokuwa tuko miongoni mwa hao ambao wanaosema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wanaiamini la ilaha illallah katika moyo na kuiweka katika matendo, kuheshimu mipaka ya la ilaha illallah na kutekeleza yale ambayo la ilaha illallah imeamrisha, wakapendana kwa ajili ya la ilaha illallah. Hili ni darasa namba 19 tukimzungumzia Isa na mama yake. Kipengele ambacho tunazungumzia leo ni Almasihu kaannaka tarahu, Isa mwana wa Mariamu. Tunamzungumzia tukileta picha yake kama utafikiri yuko mbele yako unamuona. Kwa maana nyingine tutazungumzia kuhusu umbile lake. Mtu anaweza akajiuliza umbile lake itajulikana vipi na hali ya kwamba hakuna picha ambayo tunayoiona. Umbile lake inajulikana kupitia mafundisho ambayo tumefundishwa. Urefu wake ulikuwa vipi? Nywele zake zilikuwa zipi? Rangi ya mwili wake ilikuwa ipi? Tabia yake ilikuwa ipi? Alichoweza kukifanya kilikuwa ni kipi? Kwa hiyo Almasihu kaannaka tarahu, tunamzungumzia Isa kama vile utafikiri yuko mbele ya macho yako. La budda an yakuna al-anbiya'u warusulu akmala ahli zamanihim aqlan wa fadlan. Inabidi mitume wa Mungu wanapokuwa wanaishi katika jamii pamoja na watu, ukiwatizama akili ya mitume ni akili ambayo iliyokuwa juu zaidi ya akili za watu wengine ambao wanaopatikana katika jamii hiyo. Tabia waliokuwa nayo mitume ni tabia ambayo iliyokuwa mbali na tabia za watu wa zama hizo. Kwa maana nyingine, tabia za mitume zinakuwa ni maridadi kabisa. Kwa hiyo la budda an yakuna al-anbiya'u warusulu akmal ahli zamanihim aqlan wa fadlan fatina wa maarifa salahan wa ifa. Inabidi mitume katika zama ambazo wametumwa, sehemu ambapo walipo, waweze kuwa na akili ya juu zaidi ya wengine, tabia ya juu zaidi ya watu wengine, elimu ya juu zaidi ya watu wengine, wema wa juu zaidi ya watu wengine, kujiepusha na kufanya mabaya zaidi ya watu wengine, shajaatan wa sakhawa, waweze kuwa ni mashujaa zaidi ya watu wengine, kujitolea kwa wema wajitolee zaidi ya watu wengine, ibadatan wa zuhudan, Ibada wanayoifanya ni kubwa kulikoni watu wengine. Kujiepusha na matamanivu ya dunia na kupupia mambo ya kidunia, wanajiepusha zaidi ya watu wengine. Wala yajuzu an yakunu aqalla mimman ursilu ilaihim, mitume wa Mungu haiwezekani waweze kuwa chini ya wale ambao wametumwa kwao. Wala naqisil hawasi, haiwezekani mitume waweze kuwa hawana viungo ambavyo vilivyokuwa salimu wanavyovitumia katika mambo ya kawaida. Macho inabidi yaweze kuwa yanaona, masikio yaweze kuwa yanasikia, ulimi uweze kuwa unazungumza. Maana yake ni mtu ambaye amekamilika bila kuwa na aibu ya ulemavu ambao tunajua unaweza ukamziwia mtu kuyafanya mambo ambayo ameweza kupewa majukumu ya kusimamia. Qala Qatada, amesema Qatada, ma ba'atha Allahu nabiyan qattu illa ba'athahu hasana alwajhi hasana sauti. Allah hakumtuma mtume yoyote isipokuwa huyo mtume ambaye ametumwa, ukimtizama ni mzuri wa uso na sauti yake ni sauti ambayo inavutia akizungumza. Falanbiyau warusulu jamiuhum kanu jamili shakli, mitume wote walikuwa na shepu iliyokuwa nzuri. Jamilu sura, ukiwatizama usoni ni wazuri. Jamilul haia, wako na umbile ambalo linafurahisha ukiliona. Kama kanu akmara nasi samtan wa akhlaqan wa tibaa, ukiwatizama mitume wa Mungu walikuwa na kawaida na utu ambao uliokuwa na tabia za hali ya juu. Walladhi yaqra'u an-nusus ash-shar'iyyati fi al-Qur'ani al-Karimi wa sunnati an-nabawiyya, yule ambaye anayesoma maneno ya Mungu katika Qur'ani au maneno ya mtume katika mafundisho ya mtume sallallahu alayhi wasallam, yatafajau, anapigwa na surprise. Kaifa annaha dhukirat awsafu al-masihi bi adaqi tafasil, vipi tunaambiwa mambo yanayoambatana na Masihi kama vile utafikiri yuko mbele ya macho yetu tunamuona. Hata lakaanana nara almasiha Isa amamana, kama kwamba tunahadithiwa kuhusu Masihi utafikiri yuko mbele ya macho yetu tunamuona. Tunaambiwa urefu wake ni huu, sura yake ni hii, rangi ya ngozi yake ni hii, mambo yake anayoyafanya ni haya. Tunaambiwa mpaka utafikiri ya kwamba anaishi baina yetu. Muhammadu sallallahu alayhi wasallam yaltaqi bilmasihi alayhi salam. Mtume Muhammadi sala na salamu ziwe juu yake, tutazungumzia kuhusu yeye anaonana na Isa. Ikumbukwe ya kwamba wameishi katika miaka tofauti, karne tofauti, lakini kwa uwezo wa Mungu wameweza kuonana. Ayuha alhabib, ndiyo ewe kipenzi, la taajabu idha qultu lak, usiwe mwenye kustaajabika pindi ninapokufahamisha bi anna sadiqa almasduq alladhi la yantiqu anil hawa sayyiduna Muhammadi sallallahu alayhi wasallama qad bayyana wa haddada lana shakla almasihi alayhi salam. Usiwe mwenye kushtuka pindi nitakapokufahamisha ya kwamba Muhammadi ambaye asiyesema uongo, Muhammadi ambaye asiyesema kwa matamanivu yake, alitufahamisha kuhusu umbile la Yesu, kuhusu shakli ya Yesu, kuhusu Yesu alivyokuwa. Wasafa lana launahu wa wajhahu, alitufahamisha kuhusu rangi ya ngozi yake, akatufahamisha kuhusu mwili wake. Wasafa lana launahu wa wajhahu, alitufahamisha rangi ya ngozi yake, uso wake ulivyo, suratahu wa shaklahu, shepu yake ilivyo, Bali wa thiyabuhu wa ra'suhu wa araquhu wa araqahu, ametufahamisha kuhusu mavazi aliyokuwa anayavaa, kichwa chake, hata jasho ambayo inaweza kuwa imetiririka kutoka kwenye mwili wa Isa ameweza kutufahamisha. Maanahu baina nabiyina wa baina almasihi qurunu min sanawati. Pamoja na hayo yote tunakiri kwamba baina ya Yesu na Muhammadi kuna karne kadhaa ambazo zilizopita, illa annahu wasafa almasiha alayhi salam biafsahi ibara, lakini jambo hili la kwamba wameishi katika zama tofauti halikuacha kuweza kutufahamisha kuhusu namna Masihi alivyoweza kuumbwa. Kaifa dhalika, hili jambo lilitokea vipi? Liannahu iltaqa bihi marrataini, kwa sababu Muhammadi amekutana na Yesu mara mbili. Muhammadi ibnu Abdillahi, mtume wa Mungu, alikutana na Yesu Isa mwana wa Maryamu, mtume wa Mungu, mara mbili. Marratan lailatal Israi, mara ya kwanza walikutana katika usiku wa Miraj, katika usiku wa Israi, fi tilka rihlati alajiba allati kanat min almasjidi alharami bimakka almukarrama ila baiti almaqdisi bifilastini, pindi Muhammadi ibnu Abdillahi aliposafiri usiku kutoka katika mji wa Makka anakwenda Palestina, safari ambayo haikuwa safari ya kawaida, safari ambayo amepelekwa na malaika Jibrili kumtoa Maka na kumpeleka Palestina. Katika safari hiyo Muhammadi alikutana na Yesu. Faqad ijtama nabiyu bilmasihi alayhi salam bibaiti lmaqdisi wa sallama alayhi, Mtume Muhammadi alikutana na Isa mwana wa Maryamu katika msikiti unaopatikana Palestina, katika Masjidi al-Qudusi, akamsalimia. Wasalla nabiyu sallallahu alayhi wasallama bil anbiyai, Mtume Muhammadi aliwasalisha mitume wa Mungu ambao walijumuika katika msikiti huo. Wa min bainihimul masihi alayhi salam, na katika hao mitume ambao wamejumuika katika sehemu hiyo alikuwepo Isa mwana wa Maryamu, amani ya Mungu iwe juu yake. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad anasema kutufahamisha namna alivyomuona Isa akisema, waraaitu al-anbiyaa jumiuli, niliwaona mitume wamekusanyika ili niweze kuwasalisha. Faraaitu Ibrahima wa Musa wa Isa, nikaona katika mitume hao Ibrahimu, nikamwona Musa na nikamwona Isa. Fadhanantu annahu la budda min an yakuna lahum imam, pindi walipojumuishwa hawa mitume wakawa wako pamoja na mimi katika jambo la kiibada, nikafikiria kwamba atajitokeza imamu ambaye atakayewasalisha. Faqaddamani Jibrilu hatta sallaitu baina aidihim, Jibrili akanisukuma mbele ili niweze kuwa imamu wa kuwasalisha hao mitume wa Mungu. Wasaaltuhum faqalu, nikawauliza na wakasema, buithna bitauhidi, tumetumwa ili tuje ulimwenguni kuwafundisha watu kwamba Mungu wa kuabudiwa ni mmoja. Mitume wa Mungu Muhammadi anawauliza kuhusu kile ambacho walichokuja kufanya hapa ulimwenguni. Wote wanamjibu ya kwamba tumetumwa na Mungu tuje kuwafundisha watu neno linaloambatana na kumpwekesha yeye, hastahiki kuabudiwa na chochote, hashirikishwi na chochote katika uungu wake. Huu ndio ujumbe ambao mitume wameleta hapa ulimwenguni. Katika hao ambao wameleta huyo ujumbe ni nani? Ni Isa mwana wa Maryam. Kwa hiyo mara ya kwanza mtume anaonana na Isa ni katika msikiti wa Baitul Maqdisi katika safari ya Israi alipotoka Maka na kuelekea Madina, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Utakasifu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala aliyemsafirisha mja wake Muhammadi kutoka katika muskiti wa Mungu unaopatikana Makka kuelekea katika nyumba inayopatikana katika mji wa Palestina, nayo ni Masjid al-Aqsa. Sehemu hiyo pembezoni mwake pote pamebarikiwa. Kwa hiyo katika safari hii Mtume ameonana na Isa. Hii ni mara ya kwanza. Wal marratu thania fi rihlati al-miraj, mara ya pili ni kwenye safari ya kutoka ardhini na kuelekea mbinguni, kwa sababu tunajua ya kwamba kuna safari mbili, safari ya kutoka Maka na kuelekea Palestina katika usiku. Katika huo huo usiku kuna safari tena imefanyika. Hii safari nayo siyo ya kutoka hapo, bali ni kutoka hapa ardhini na kuelekea mbinguni. Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammadi sala na salamu ziwe juu yake, thumma araja bina ila samai thania, kisha tukapaa kuelekea mbingu ya pili. Fastaftaha Jibrilu alayhi salam, Jibrili akapiga hodi. Manake baada ya mbingu ya kwanza, baada ya kuonana na Adamu na yale ambayo limetokea, waliendelea safari wakaenda kwenye mbingu ya pili. Kama tunavyojua mbingu ziko saba. Kwa hiyo na kwenye kila mbingu moja walikuwa wakipiga hodi wanakaribishwa. Kwa hiyo kwenye mbingu ya pili walipofika, Jibrili alipiga hodi. Faqila man anta, akaambiwa wewe nani ambaye unayegonga? Qala Jibrilu, Jibril akasema mimi ni Jibril. Qila wa man maka, akaulizwa nani ambaye mmekuja naye, umekuja mwenyewe? Akasema qala Muhammadu, nimekuja pamoja na Muhammad. Kwa hiyo Jibrili anaomba ruhusa ya kuingia sehemu hiyo, na anaulizwa nani ambaye mmeshindikizana kwenye msafara huu? Jibrili anajibu nimeshindikizana na Muhammadi. Qila waqad bu'itha ilaihi, ametumwa, amepewa ujumbe ili aweze kupanda mbinguni. Qala qad bu'itha ilaihi, ndiyo amepewa ujumbe aweze kuletwa. Fafataha lana, akatufungulia aliyetuuliza. Fa idha ana bibnai lkhala, nikajikuta nimesimama mbele ya watoto ambao waliozaliwa na wadada wawili, Isa ibnu Maryam wa Yahya ibnu Zakaria. Nimejikutana nimesimama mbele ya Isa mwana wa Maryamu na Yahya ibnu Zakaria. Hawa walikuwa ni mabinamu kwa sababu wa mama zao walikuwa ni wandugu. Salawatullahi alayhima, amani ya Mungu iwe juu ya hawa mitume wa Mungu, Mtume Isa na Mtume Yahya. Farahaba wadau li bikhairi, wakatukaribisha na wakaniombea mazuri. Amepokea hadithi hii Imamu Muslimu, hadithi ya 429. Kwa hiyo katika haya ambayo tumeyazungumzia, tunaona ya kwamba Isa mwana wa Mariamu ameonana na mtume, na kama wameonana na mtume, mtume anakumbuka sura yake, anakumbuka umbile lake, anakumbuka rangi yake, anakumbuka yale ambayo ameweza kuyaona. Kwa hiyo akituhadisia ya kwamba walionana au akatufahamisha chochote kile ambacho kinachoambatana na huyu ambaye wameweza kuonana, bila shaka hii ni elimu ya yaqini, anatuzungumzia kile ambacho amekwisha kukiona. Almadatu allati khuliqa minha Isa, Isa ameumbwa katika kitu gani? Katika udongo kama sisi, katika nuru, katika dhahabu? Ni mtu kama sisi au ni kitu kingine ambacho kisichokuwa mtu kama sisi? Haya yote ni mambo ambayo mtu anaweza akajiuliza. Indama naqra'u al-Qur'an al-Karim, pindi tunaposoma Qur'ani tukufu, najidu anna Allah ta'ala bayyana al-madata allati khuliqa minha jasadu Isa ibn Maryam. Tunapoisoma Qur'ani tunakutana ya kwamba Mungu anatufahamisha matier, mada ambayo ameweza kumuumba emo Isa mwana wa Maryam. Raddan ala man zama annahu yakhtalifu anil bashari, ili kuweza kuwajibu wale ambao wanaodai ya kwamba huyo Isa ametofautiana na viumbe, ametofautiana na watu wengine. Fazama bisababi dhalika lahu alilahiyya, wakadai madai hayo mpaka wakapelekea kumpachika umungu, na hali ya kwamba jambo hilo halifai kuweza kumpachika binadamu yoyote. Qala subhana, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna mathala Isa indallahi kamathali Adama, mfano wa Isa mwana wa Maryamu ni mfano wa Adamu. Khalaqahu min turabi thumma qala lahu kun fayakun, Mungu alimuumba Adamu katika udongo kisha akasema kuwa na akawa. Kwa hiyo Isa na yeye umbile lake ni umbile kama la Adamu, hana tofauti ya chochote kile kutofautiana na Adamu, si wa ajabu zaidi ya Adamu. Kama jinsi Adamu ni kutokana na udongo, na Isa mwana wa Maryamu vile vile ni kutokana na udongo. Kama Isa amekuja hapa ulimwenguni, si jambo la ajabu, kwa sababu Adamu naye alikuwa hapa ulimwenguni. Kama Adamu alikuwa anavuja damu, Adamu naye alikuwa anavuja damu. Kama Adamu alikuwa anakula chakula ili kuweza kupata nguvu, na Isa naye alikuwa anakula chakula. Kwa hiyo hawa ni viumbe wawili wa Mungu wenye kuwa na kufanana. Hakuna uajabu wa aina yoyote wa Isa kuweza kuwa baina ya watu. Si Mungu wala mtoto wa Mungu, bali ni kiumbe kama viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa Isa alayhi salam la yakhtalifu an baqiyati albashari fi takwini jasadihi sharif. Isa hakutofautiana na yoyote katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu mwili wake wa kibinadamu. Wa hadha aljasadu yahtaju min alumuri ma tahtajuha baqiyatu alajsad. Hiki kimwili, huyu mwili wa Isa ambao ndani yake kunapatikana roho yake, ni mwili ambao unahitaji yale ambayo miili ingine ya kibinadamu inahitaji. Walidha qala subhana, kwa sababu hiyo ndiye maana amesema Allah subhanahu wa ta'ala, mal masihu ibn Maryama illa rasulun, Masihi mwana wa Maryamu si chochote isipokuwa ni mtume. Hakutofautiana na watu kwenye jambo isipokuwa tofauti yake na watu wengine kwenye jambo ni kuwa yeye ni mtume wa Mungu. Qad khalat min qablihi rusulu, lakini yeye si mtume pekee, kabla yake walikuwa mitume wengine. Kwa hiyo mfano wake ni mfano wa mitume wengine. Kama ametumwa na Mungu, Mungu alituma kabla yake mitume. Wa ummuhu siddiqa, na mama yake vile vile ni katika masidiqina. Yeye na mama yake walikuwa wanafanya nini? Kana yaakulani taam, walikuwa na tabia ya kula chakula. Maana yake kama jinsi watu wengine wanakula, kama jinsi mitume wa Mungu wengine walikuwa wanakula, na Isa na yeye alikuwa ni mwenye kula chakula. Undhur kaifa nubayinu lahumul ayati thumma ndhur anna yufakun, tizama namna tunavyobainisha aya zetu, lakini baadaye watu wanakengeuka, wanaziacha, wanafata wengine, wanaoneshwa hiki ndicho kweli, wanakwenda wanabunia kwao na wanasema hiki ndicho ambacho inabidi tuweze kuamini. Wa maalumu anna man yahtaju ila akli taami fahuwa dhaifu muhtaji, inajulikana ya kwamba kila ambaye anayehitaji kula huyo ni dhaifu, kwa sababu anahitajia kitu, hana nguvu za kujitegemea, nguvu zake zinatokana na chakula ambacho anachokula. La yasluhu an yakuna ilahan. Zaidi ya hapo ni kwamba huyu mtu ambaye anahitajia chakula haiwezekani aweze kuitwa kwamba ni Mungu. Waliannahu yahtaju ila qadai lhaja wa takhalli fi dunya, huyo ambaye anayekula chakula anahitaji kwenda adabuni ili kuteremsha uchafu ambao chakula hicho kinaweza kuwa kimeacha baada ya kuchukua kile ambacho kinachokwenda katika damu. Kwa hiyo huyu mwanadamu anayekula ni mwenye kukidhi haja. Wadhalika aibun dhahirun yunafi sifata aluluhiya warububia, na hiyo ni sifa ambayo iliyokuwa ya mapungufu, ni sifa ambayo mwanadamu aliyokuwa nayo inamfanya aweze kuwa na upungufu. Hii sifa ya kwamba baada ya kula na chakula kufanya kazi mwilini inabidi ukatoe uchafu ambao unaopatikana mwilini, ni sifa ambayo inakunyima porsantaji za kufanya wewe uweze kufikia kuwa Mungu. Mungu hawezi kula, Mungu hawezi kwenda chooni. Kwa hiyo Yesu kuwa ni mwenye kula chakula ni dalili ya kwamba si Mungu. Thumma inna alyahuda yad'una annahum qataluhu wa salabuhu. Lakini ikumbukwe ya kwamba Mayahudi wanadai ya kwamba walimuua Yesu na wakamsulubu. Watuwafiquhumu nasara ala dhalika, na Wakristo vile vile wanazungumza ya kwamba Yesu alikufa msalabani. Wadhalika dalilu ajizihi fima itaqaduhu fa inna alqadira alilah alhaq yantaqimu mimman asahu au harabahu fakaifa yaddauna annahu ibnullah. Hili ambalo wamekiri kwamba walimuua au aliuawa msalabani ni dalili tosha ya wenyewe kuwafahamisha ya kwamba hamuoni ya kwamba huyo sio Mungu. Mungu mwenye kuwa na nguvu atawacha kweli binadamu aweze kumuua yeye, au anaweza akawaacha binadamu aweze kuua mtoto wake wa pekee? Bila shaka hili ni jambo ambalo kila mwenye kuwa na akili analiona ya kwamba haliwezekani. Muhammad ibn Abdillahi yasifu lana almasiha alayhi salam. Muhammad anatusifia kuhusu Masihi, umbile lake, namna alivyo. Qad jaa fi aqwali rasulina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba'du sifati at-tafsiliya lihadha aljasadi sharif. Katika hadithi za Mtume, mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunakutana akiuzungumzia mwili wa Isa akisema fajaati biwasfi sha'rihi wa launihi wa qamatihi, akatuletea namna nywele zake zilivyokuwa, rangi ya ngozi yake ilivyokuwa na urefu wake ulivyokuwa. Fa fi sahihi al-Bukhari anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam raa Isa alayhi salam lailata usriya bihi. Katika kitabu cha Imam Bukhari imeandikwa ya kwamba Muhammad amemuona Isa mwana wa Mariamu siku ambayo alipopelekwa katika mji wa Falastini usiku. Fanatahu biqaulihi, akatusifia kuhusu huyo ambaye aliyeweza kumuona akisema, raaitu Isa, nilimuona Isa mwana wa Mariamu, fa idha huwa rajulun rab'a, ni mwanaume ambaye amekamilika, hana sifa iliyokuwa mbaya, umbile lake ni la kati kwa kati, ahmaru, ngozi yake ni nyekundu, kaannama kharaja min dimasi, utafikiri ya kwamba ametoka katika sehemu ya maji. Arabwa huwa mutawasitul qama la bituli wala alqasir. Mtu akikwambia kwamba ni rabwa, ni mtu ambaye yuko kati kwa kati, si mrefu wala si mfupi, yani mtu wa kati kwa kati. Wal ahmaru inda al-arabu shadidi al-bayad ma'a al-humra. Wakikwambia kwamba mtu ni ahmar, ni kwamba huyo mtu ni mwenye kuwa na weupe ambao uliokuwa mwingi lakini umechanganyika na kawekundu. Kwa hiyo Isa alikuwa ni ahmar kwa maana ya kwamba alikuwa rangi ya mwili wake ni nyeupe ambayo inayochanganyika na kawekundu. Kaannama kharaja min Dimas, Mtume akakwambia ya kwamba ametoka katika Dimas alhamma, Haya maneno yanamaanisha nini? Alhamamu ladhi yughtasalu fihi, ni kwamba ni mtu ambaye ametoka sehemu ambayo wamemaliza kuoga, kama vile utafikiri maji angaliki mwilini mwake. Walmuradu bidhalika wasfu Isa bisafai launi. Haya maneno ya Mtume ni kumsifia Isa kwamba alikuwa na mwili wa kumeremeta, mwili ambao unaovutia. Fahuwa kaman yakhruju min alhamami safiyan naqiyan nadhifa, ni kama vile Mtume anamzungumzia ya kwamba huyo ameonekana kama kwamba utafikiri ametoka kuoga, hali ya kwamba hana uchafu wowote katika mwili wake. Waqad wasafahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam binaqai launi, Mtume amemsifia ya kwamba huyo mja ni mja ambaye aliyekuwa na rangi ya mwili iliyokuwa safi, wa nadharata aljismi, mwili unameremeta, wa kathratu mai lwajhi, na kwamba maji yaliyokuwa uso wake ni mengi, hata kaannahu kana fi hammam, utafikiri yuko anaogelea, manake maji yako anambubujika kwa usoni mwake, utafikiri ametoka kuoga. Fakharaja minhu wa huwa yaqtaru ra'sahu ma'u, alipokuja Isa kukutana na Mtume utafikiri ya kwamba alikuwa na maji ambayo yanabubujika kutoka katika kichwa chake. Hali ya uzuri iliyoje! Mtume anatusifia kuhusu alivyoweza kumwona Isa. Wa hadha yazidu fi nadharati alwajhi, hili jambo la maji kuteremka linasababisha kule kung'aa kwa uso kunazidi. Waqala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume ametufahamisha fi wasfi Isa, kwa kumsifia Isa, fi hadithi al-Israi, katika hadithi ambayo inayopatikana na mazungumzo ya Israi. Wa raaitu Isa hadida albasari mubattina alkhalq, nimemuona Isa akiwa ni mwenye kuwa na tabia iliyokuwa nzuri. Falaunuhu abyadu mashrabi bihumra, ma rangi ya ngozi yake ni nyeupe ambayo imekunywa wekundu, maana yake weupe ambao umechanganyika na wekundu. Wa huwa hadidul basar ay qawiyul basari wa nafidha, ni mwenye mtazamo wa hali ya juu. Waqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, raaitu Isa rajulan marbuan, nimemuona Isa ni mwanaume aliyekuwa kati kwa kati. Marbuul khalqi, tabia zake zikiwa safi. Ila alhumrati albayda, akiwa na rangi ya mwili wake weupe ambao umechanganyika na wekundu. Sabitu arras, akiwa na nywele ambazo hazikujikunja. Waqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na Mtume wa Mwenyezi Mungu akatufahamisha, fa amma Isa fa ahmaru jaad, ama Isa ni mwenye kuwa na nywele nyekundu. Aridu sadri, mwenye kuwa na kifua kikubwa. Waqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na Mtume wa Mwenyezi Mungu akatufahamisha, waraani lailata inda alkaabati fil manami, kuna wakati nimeweza kuona ndoto nikiwa katika usingizi. Fa idha rajulun adam ka ahsani ma yara min adami rijal, nikamuona Adam kama vile utafikiri kitu ambacho mtu anaweza kuona katika watu. Tadribu limmatuhu baina mankibaihi, nywele zake zikiwa zinateremka mpaka kwenye mabega. Rajilu shi'ru yaqtaru ra'sahu maa wadihan yadaihi ala mankibai rihlaini wa huwa yatufu bilbaiti faqultu man hadha faqala hadha almasihu ibnu Maryam.
Nilimuona Isa akiwa anafanya jambo, nikauliza huyu ni nani ambaye yuko anatufu Alkaba? Nikaambiwa huyo ni Isa mwana wa Maryamu. Tadribu limatuhu baina mankibaihi lamatu shairi arrasi. Hapa wamekusudia kuzungumzia kwamba nywele za Isa zilikuwa zinafikia chini ya masikio. Waqad jawazat almankibaini wa almat bihi, ni kwamba hizi nywele zimezidi sehemu ambapo mabega yanapatikana, maana yake zimeshuka juu ya mabega. Rajulu shi'r ay qad sarahahu wa dahanahu yaqtaru ra'sahu ma'u, yaqtaru ra'suhu ma'u maa, kichwa chake ni chenye kububujika maji. Yuhtamalu annahu yaqtaru min almai alladhi saraha bihi sha'ruhu, inawezekana ya kwamba Mtume anakusudia maji ambayo ameweza kuyatumia ili kuzitengeneza nywele zake vilivyo. Wajaa wasfu shay'in min libasihi, vile vile tuna sifa ambayo inayoambatana nguo zake kama alivyoweza kutufahamisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala fi wasfi Isa inda nuzulihi, Mtume ameweza kutufahamisha kuhusu Isa pindi atakapoteremka ulimwenguni. Alayhi thawbani mubassarani kaanna ra'sahu yaqtaru wa in lam yusibuhu balal, atakuja Isa amevaa nguo mbili za rangi kadhaa. Mtume akaitaja hiyo rangi, kisha akazungumza ya kwamba huyo ambaye atakayekuja zama hizo atakuwa amevaa nguo mbili za njano, kaanna ra'sahu yaqtaru wa in lam yusibuhu balal, utafikiri kichwa chake kiko kinabubujika maji japokuwa hakikuweza kurowana. Sasa mtu anaweza akajiuliza, je, Isa kwa sifa hii kuna yoyote ambaye anayeweza kuwa anafanana naye wakati wa sasa, au mtu yoyote aliyewahi kufanana naye wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama? Ndiyo, ni swali lizuri, lakini majibu yake anatufahamisha vile vile Mtume Muhammad kama tulivyozungumza. Muhammad ibn Abdillahi atatupatia sifa za Yesu kwa sababu alimuona, na kama andamfananisha na yoyote katika wale ambao waliokuwa ni wanafunzi wake atatufahamisha vile vile. Anasema katika maneno yake, waraaitu Isa ibn Maryama fa idha aqrabu min man raaitu bihi shabha Urwa ibn Mas'ud, nilimuona Isa mwana wa Maryam, yule ambaye naona ya kwamba wanashabihiana au anakaribia kufanana naye ni Urwa ibn Mas'udi. Huyo ni Urwa mtoto wa Mas'udi. Akhrajahu Muslim, hadisi ya Imamu Muslimu ya hadisi ya 441. Wa Urwatu ibn Mas'udi Thaqafi huwa alladhi arsalathu Quraishu ila al-Mustafa yawma al-Hudaybiyah thumma aslama ba'da dhalika wadaa qaumahu ila al-islami faqataluhu. Urwa ibn Mas'udi aliweza kutumwa katika watu ambao waliokuwa pale Hudaibia ili kufanya negosiasio na Mtume, lakini baada ya hapo, maana wale ambao waliotumwa kufanya negosiasio na Mtume walikuwa ni makafiri. Baada ya hapo wako wale ambao walioweza kusilimu, na katika hao walioweza kusilimu ni Urwa ibn Mas'udi, lakini aliuawa kwa kukubali kwake Uislamu. Wasfu almasihi indana yanzilu akhiru zamani, katika sifa ambazo alizoweza kupewa Isa mwana wa Maryamu ni kwamba atakuwepo mwisho wa dunia, wakati ambapo Mungu ataileta fitna ya Masihi Dajjal na Isa atakuja kupambana na kiumbe hicho.
Wasma madha qala alhabib, hebu sikia alivyoweza kusema kipenzi chetu mtume wetu Muhammadi. Wa huwa yasifu almasihi, hali ya kwamba akimsifia Isa mwana wa Maryamu, indama yanziru fi akhiri zamani, pindi atakaposhuka mwisho wa dunia. Yanziru inda almanarati albaida, atateremka sehemu ambapo kuna mnara unaoitwa Manaratu albaidai sharqi Dimashq, huko ni mashariki mwa Dimashq. Hiyo ndiyo sehemu ambayo atakaoteremka Isa mwana wa Maryamu. Inda almanarati albaidai sharqi Dimashq. Sehemu ipi? Sehemu ambayo kunapatikana mnara wa mashariki mwa Dimashq. Qala al-Imamu Ibn Kathir, akasema Imamu Ibn Kathir, hadha huwa ashharu fi mahali nuzulihi, hili ndilo limepokelewa kwa wingi kuhusu sehemu ambayo Isa atakapoteremkia pindi atakaporudi ulimwenguni. Wakad wujidat manaratu bizamanina sana 41 wa 700, katika nyakati zetu ambazo tunazoishi hemo, mwaka wa 741 baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, sehemu hiyo wameweza kuigundua ambayo inasemekana kwamba atateremkia Isa mwana wa Maryam. Walaalla hadha yakunu min dalaili nubuwa aldhahira, kwa sababu tunaweza tukasema hili inaweza ikawa ni katika zile dalili ambazo zinazoonyesha kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu kweli, kwa sababu amewaambia watu kuhusu vitu ambavyo vilivyofanyika zama za kale au vitakavyokuja katika wakati utakaokuja, lakini vitu hivyo havijatokea na watu wanavijua namna ambavyo vitakavyotokea, kama jinsi mtume alivyotufahamisha kurudi kwa Yesu kutakuwa ni hivi na hivi, na ni mtu ambaye yuko sehemu hii na hii na mwenye kuwa na sifa kadha wa kadha. Masihi atakuja huku akiwa yuko juu ya Masihi pindi atakapokuja atakuja huku ameshikilia malaika wawili. Almasihu yakunu labisa thaubaini masbughaini bisafra khafifa, atakuja Masihi akivaa nguo ambazo ni mbili zenye kuwa za njano ambazo zinakaa, amevaa nguo ambazo zinataka kufanana na njano. Wadian kafaihi ala ajnihati malakaini, akiwa ameweka mikono yake kwenye mbawa mbili za malaika. Maana yake malaika ndio ambao atakaoshuka naye hapa ulimwenguni kutoka huko mbinguni, atakuja ameshikilia mabawa ya malaika. Ai idha khafadha Isa ra'suhu nazalat habatu min almai ala wajhihi. Isa kwa uzuri wake ni kwamba pindi anapoinama utaona ya kwamba maji yanabubujika moja kwa moja kutoka kichwani mwake, manzari ambayo inayofurahisha. Ala hayati habati lu'lu'ati fidiyati baidaa, ni hiki kimeweza kupendezeshwa kwa sababu ni bora kuliko ni fedha ambayo mtu huwa anatumia kila siku. Wa idha rafa ra'sahu tahaddara minhu jamanu kahabati lu'lu'il kibari safa'u wa husna innahu wasfun ajib. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufahamisha kuhusu umbile la Isa na kuteremsha kwake kichwa chini, utafikiri kwamba maji au lulu ndizo ambazo ziko zinabubujika. Huyu ni Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mwenyezi Mungu kwetu hapa ulimwenguni, au kwa maana nyingine mtume kwa Banu Israili, lakini sisi tunamwamini kama mtume katika mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna sifa tisa ambazo tutakazoziona zinazotufanya tuweze kumjua Isa mwana wa Mariamu Kuhusu hili umbile ambalo mtume wa Mungu anatufahamisha. Tumeona ya kwamba Isa mwisho wa wakati atarudi kuweza kuishi na sisi kama jinsi alivyokuwa anaishi na binadamu huko mwanzo. Lakini atateremka wakati upi na sehemu ipi? Tumezungumza atateremka katika mji ambao unapatikana sehemu huko Warabuni, huko katika maeneo ya Sharqi al-Awsat, ndipo ambapo Isa mwana wa Mariamu atateremkia akiwa katikati ya malaika wawili na huku ameshika kwenye mbawa zao. Ukiutizama mwili wa Isa kama jinsi Qur'ani na Sunna vinatufahamisha, utaona ya kwamba si binadamu. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani moja inatufahamisha Al-Qur'anu al-Karimu yubayinu haqiqata jasadi Isa alayhi salam wa annahu yahtaju ila ma tahtaju ilayhi baqiyatu ajsadi al-bashari kalmaakali walmashrab wa nahwahu. Qur'ani inatufahamisha ya kwamba Isa ni mtu, kama ilivyoweza kusema ya kwamba Isa hakuwa chochote isipokuwa mtume wa Mungu, yeye na mama yake. Qur'ani ikatufahamisha kadha wa kadha, ikatukataza tusiwaabudu kama Mungu wala kuwaita kama ni watoto wa Mungu, bali tuwaite kwamba ni waja wa Allah na mwingine kijakazi cha Allah. Al-Qur'anu al-Karimu yubayinu haqiqata jasadi Isa alayhi salam. Qur'ani inatufahamisha uhakika wa mwili wa Isa, wa annahu yahtaju ila ma tahtaju ilayhi baqiyatu ajsadi al-bashari, kwamba mwili wa Isa unahitaji vile ambavyo miili nyingine inahitajia, kalmaakali walmashrab wa nahwahu, kama vile kula, kunywa ni vitu ambavyo sisi binadamu tunahitajia, na Isa na yeye kama mwanadamu anahitaji kula na kunywa ili asiwe na kiwi pindi ya wakati wa kufikisha ujumbe au kumwabudu Mola wake, na asiwi. Qur'ani inatufahamisha kuhusu Isa mwana wa Mariamu, mwili wake, kuhusu kula kwake, kunywa kwake, ili kutuonesha ya kwamba yeye ni kama sisi katika hili umbile la kibinadamu. Anahitaji kula kama tunavyohitaji kula, anahitaji kunywa kama tunavyohitaji kunywa, na kila ambaye anayekula na kunywa, bila shaka mwisho wa siku atalazimika kutoa uchafu uliokuwa mwilini mwake, na hiyo si sifa ambayo Mungu anaweza kusifika nayo au mtoto wa Mungu akasifika nayo, kwa sababu mtoto wa Mungu naye anafika na kuwa Mungu, na hilo haliwezekani kuweza kupatikana ulimwenguni kwamba huyu ni mtoto wa Mungu. Shaira Isa alayhi salam sabta mustarsilu, sha'ru Isa alayhi salam sabtun mustarsilu qad tuaddi shahmata uzunihi wa anna lahu lam'an. Nywele za Isa ni nywele ambazo zimemwagika mpaka chini ya masikio. Tatu, mutadilu lqama la bitawili wala bilqasiri. Isa mwana wa Mariamu ni mtu ambaye kimo chake kiko kati kwa kati, si mrefu sana wala mfupi sana, maana yake yeye yuko kati kwa kati. Jismuhu mujtamaul alkhuluqi qawiyul buniya, mwili wake ni wenye kuwa na nguvu, maana yake sio mtu lezilezi, ni mtu mwenye kuwa na nguvu. Aridu sadri, mwenye kuwa na kifua kikubwa. Qawiyul basari, mwenye kuwa na macho yenye kuona kwa nguvu. Wadhamirul batni, na hali ya kwamba akiwa na dhamira ambayo iliyokuwa nzuri. Sita, launuhu abyadu musharraba, huyu Mtume Isa alikuwa akiipenda rangi nyeupe, akivaa anavaa mavazi meupe, chochote kile ambacho kilichokuwa kina alaka na weupe alikuwa anakipenda. Wa hadha min husni nasi launa, na hii ni rangi ambayo inayopendwa na watu wengi katika watu, na hususan ikiwa huyu bwana mkubwa ambaye ni Isa mwana wa Mariam anaipenda hii rangi nyeupe, inabidi Tuone ya kwamba si rangi ambayo iliyokuwa ya kawaida. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuhusia katika maneno yake akisema, tutumie rangi nyeupe kwa sababu ni rangi ya watu wa peponi, na tuweze kuwaweka katika sanda nyeupe mauti wetu pindi tunapowazika. Hii ndiyo suna ya Mtume, lakini haijamaanisha ya kwamba ukimzika maiti wako katika kitu kisichokuwa cheupe kama utakuwa umefanya mazambi. Haukufanya mazambi, lakini kupatia sunna ni kumzika katika weupe. Kwa hiyo Isa alayhi salam na yeye alikuwa ni mweupe katika weupe, na alikuwa akipenda vitu vyeupe. Yakunu alayhi hina nuzulihi thawbani fihima safra khafifa, pindi atakapoteremka kutoka mbinguni anakuja hapa ardhini, atakuwa amevaa mavazi mawili ambayo yana kamchanganyiko kadogo na njano. Aqrabu nnasi bihi shabhan huwa asahabiyu ljalili Urwa ibnu Mas'udi Athaqafi radhiyallahu anhu, aliyekuwa karibu na kufanana naye ni Urwa ibnu Mas'udi Athaqafi alayhi salam. Amepandishwa mbinguni akiwa na umri wa miaka 33. Maana yake yeye ameishi ardhini kwa muda wa miaka 33. Lakini mtu anaweza akajiuliza, kwa nini Muhammad atufahamishe habari za Isa kwa urefu na upana? Kuna faida ipi? Limadha wasafa Muhammadu sallallahu alayhi wasallam almasihi, kwa nini Muhammad aweze kutusifia habari za Bwana Yesu? Kuna nini kabisa anatusifia kuhusu habari za Bwana Yesu ili tuweze kuwa Wakristo sisi wote, tuweze kuwa katika dini ya Kiyahudi sisi wote? Au anatuhusia, anatufahamisha kuhusu habari za Yesu tuweze kumpenda, tujue ya kwamba ni mtume katika mitume wa Mungu, tujue ya kwamba ni Bwana mwenye kuwa na heshima katika wenye kuwa na heshima. Ni kipi kabisa kimempelekea Muhammad aweze kutufahamisha kuhusu Isa mwana wa Maryamu? Inna sualan mahma yatrahu nafsahu, suali japokuwa linaweza likawa katika kichwa cha mmoja wetu akawa ni mwenye kujiuliza, wa nahnu natahaddathu an awsafi almasihi alkhalqiyya, sisi tunazungumzia kuhusu sifa za Masihi, kuhusu tabia. Limadha harasa nabiyuna an dhikri shaklihi wa suratihi bihadhihi diqqa, kwa nini mtume amejipa pene ya kuweza kutufahamisha kuhusu Masihi mwana wa Maryamu katika mambo yote ambayo yanayoambatana na huyo kiumbe? Akulu, ninasema kwa kujibu, la budda an na'lama anna alaqata almasihi bi ummihi badaat qabla, la budda an na'lama anna alaqata almasihi bi ummihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam alaqatu jawhariya, tujue ya kwamba alaka ya mama na mtoto, alaka ya Maryamu na Isa ni alaka ambayo iliyokuwa na nguvu kabisa. Wadhalika kabla an yubatha, na hii heshima ambayo aliyoweza kumpa mama yake ni heshima ambayo alimpa mama yake toka kabla hajawa pewa utume. Wabushira birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, wa mubashira birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Mimi Isa nina kazi ya kukubashirieni kuhusu mtume atakayekuja baada yangu, jina lake ni Ahmad. Binuzulihi fi akhiri zamani hatta yasira ad-dinu millatan wahida wa hiya al-islamu. Isa atateremka zama za mwisho ili iweze kuwa mtu wa mwisho ambaye anayekuja kuhakikisha ya kwamba mila iliyokuwa sahihi, njia zilizokuwa sahihi za kuabudu, njia zilizokuwa sahihi za kuamini ni njia ambazo zinazoambatana na mafundisho ya Kiislamu. Takunu qadiyatu Isa alayhi salamu dakhilatu dhimna alwaqi at-tarikhi lilumma. Kwa hiyo Mambo yanayoambatana na Isa yatakuwa yamelazimika kufanyika katika zama za ummati Muhammadi. Almurtabitu bitaifati alqaimatu biamri hadha dini, ambazo amri hizo zinaambatana na wale ambao wana majukumu ya kuweza kuchunga dini ya Mungu hapa katika huu ulimwengu. Walati satukatalu ad-dajjalu ma Isa ibnu Maryama, Dajjali atapambana na Isa mwana wa Maryamu, kwa sababu Dajjali amekuja kuwapoteza watu na Isa kazi yake ni kuwaongoza watu. Kwa hiyo hawa mabwana wawili itabidi waweze kupambana. Mimma yadullu ala anna atawafuqa baina qadiyati Isa walmafhuma alkamila lilislami qaimun wa dhahirun wa waqiyati min albidayati hatta nihaya. Kwa maneno hayo tunasema ya kwamba mafundisho ambayo yanayoambatana na Uislamu, yale ambayo yanayoambatana na urefu wa watu au ufupi wa watu au dini ya watu, ni jambo ambalo tunaona ya kwamba Isa analiteremkia na kulivalia njuga. Huyu bwana ambaye atakayekuja kuweza kufitinisha watu na kuwaingiza motoni, ambaye anajulikana kwa jina la Masihi Dajjali, huyo atakuja kupambana na Isa ambaye kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kushinda. Isa atakuwa ni mwenye kushinda baada ya kupambana na Masihi Dajjali. Isa ataletwa mwisho wa dunia ili kuja kupambana na Masihi Dajjali na dini ya Mungu ambayo ni dini ya Kiislamu iweze kuwa na ushindi kupitia nani? Kupitia mpambanaji, naye si mwingine ni Isa mwana wa Mariamu. Kwa hiyo ndiye maana Isa mwenyewe anatuambia kwamba ametubashiria kwamba Muhammadi atatokea kuwa mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu huu kama alivyoweza kusema katika surati Saf. Kwa hiyo huyu ambaye ameweza kutubashiria ya kwamba Mtume Muhammad atakuja katika ulimwengu huu ndiyo huyo huyo ambaye Mtume Muhammad ametubashiria kwamba atarudia baada ya kwamba amepaa kwenda mbinguni, atarudia fi akhiri zamani hata yasira dinu millatan wahida wa hiya alislam, ili aweze kufanya dini ibaki kuwa ni dini moja ya kuabudiwa Mungu wa pekee ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baadaye Isa mwana wa Mariamu atakufa, atazikwa kama jinsi mitume wengine walivyozikwa. Wakati wa sasa angaliki hai, bado hajafa. Pindi atakaporudi ataishi, atakufa, atazikwa. Takunu qadiyatu Isa alayhi salamu dakhilata dhimna alwaqi tarikhi lilumma. Hili jambo inaloambatana na Isa ni jambo ambayo inaingia katika tarikhi ya ummati Muhammadi. Almurtabitu bitaifati alqaimati biamri hadha dini, linaambatana na watu ambao wanaosimamia haya mambo ya dini. Walati satukatilu dajjala maa Isa ibn Maryam, hawa watu ambao watakaosimamia mambo ya dini na kusimamia Uislamu watapambana na Masihi Dajjali na Isa bin Maryamu atakuwa pamoja nao katika kupambana. Mimma yadullu ala anna atawafuqa baina qadiyati Isa walmafhuma alkamila lilislami qaimun wa dhahirun wa manhajiyan wa waqiyati min albidayati hatta nihaya. Kwa ajili hiyo mambo ambayo Isa amekuja kufundisha na yale ambayo Uislamu umekuja kufundisha ni vitu vilivyokuwa sambamba, havitofautiani kiuinje wala kiundani, havitofautiani mwanzo wala mwisho, bali Ni kadhia ambayo inayokwenda sambamba. Mafundisho ya Isa ndiyo mafundisho ya Muhammadi, mafundisho ya Muhammadi ndiyo mafundisho ya Ibrahimu, mafundisho ya Ibrahimu ndiyo mafundisho ya Musa. Mitume wote wa Mungu wamekuja kufundisha kitu kimoja, kumpwekesha Allah, si aabudiwe kiumbe. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu sala na salamu ziwe juu yake, inna ruha Allahi Isa ibn Maryam, hakika roho ya Mungu ambaye ni Isa mwana wa Maryamu, nazirun fikum, itakujieni. Fa idha raaitumuhu faarifuhu, mtakapomuona basi mjueni. Rajulun marbun, ni mtu aliyekuwa katika mwili wa wastani. Ila alhumrati walbayadhi, ngozi ya mwili wake ni ngozi ambaye iliyekuwa nyekundu imechanganyika na weupe. Alaihi thaubani mumaswarani, nguo yake amevaa nguo mbili ambazo ziko na kaunjano ndani yake. Kana raasuhu yakturu wa in lam yusibu, kaanna raasuhu yakturu wa in lam yusibuhu balal, utafikiri kichwa chake kiko kinabubujika maji na hali ya kwamba hakurowana. Mtume sallallahu alaihi wasallama anatufahamisha kuhusu ujio wa Isa na namna ambavyo atakavyokuwa. Yukhbiruna rasuluna sallallahu alaihi wasallama binuzuli lmasihi alaihi salam fi akhiri zamani, anatufahamisha mtume wetu kuhusu kuteremka kwa Isa mwisho wa dunia. Wayaduuna ila maarifatihi idha raainahu, anatufahamisha alama za kutufanya tuweze kumjua pindi utakapomuona. Hatta naltahiqa bitilka alisabati waljamaa allati takunu maa almasihi, ili tuweze kuwa pamoja na kundi ambalo Masihi ambaye ni Isa mwana wa Maryam atakuwa katika kundi hilo. Manake kundi la Masihi na sisi tuwe katika kundi hilo, kwa sababu ndio kundi itakuwa kundi la haki. Faqad sahha ani Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, imesihi kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu amesema, isabatani min ummati ahrazahuma Allahu minan nari, makundi mawili katika umma wangu wamelindwa na moto wa Jahannama. Isabatu taghzul hinda, kuna kundi ambalo litakalofanya jihadi huko katika mji wa Hindi. Wa isabatu takunu ma Isa ibn Maryama, na kundi ambalo litakalokuwa pamoja na Isa mwana wa Maryam. Hadithi hii inapatikana katika An-Nasai hadisi ya 3175 na Imamu Al-Albani amesema kwamba ni hadithi sahihi. Fahania litilka lisabati waljamaa, wanapewa pongezi wale ambao watakaokuwa katika kundi ambalo Isa mwana wa Maryamu atakuwa ndani yake. Allati takunu ma'al masihi fi akhiri zamani, kundi hilo litakuwa pamoja na Masihi mwisho wa dunia. Mtume anatufahamisha Yesu atakaporudi ulimwenguni tuwe pamoja naye. Yule ambaye atakayekuwa pamoja na Yesu katika kundi hilo ni katika wale ambao wamefaulu. Harasa nabii sallallahu alayhi wasallam bidhikri awsafihi, Mtume wa Mwenyezi Mungu amejihimiza kuweza kutufahamisha sifa zinazoambatana na Masihi. Launihi wa wajihi wa shaklihi, akatufahamisha rangi ya ngozi yake, sura yake namna ilivyo na shepu yake ilivyo ya kimwili. Wa thiyabuhu wa ra'suhu wa thiyabahu wa ra'sahu wa araqahu, akatufahamisha kuhusu nguo ambazo atakazokuwa amevaa, kichwa chake gisi kilivyo na nywele zilizokuwa kwenye kichwa chake namna zilivyo. Wa fi ayi makani yanzilu fi akhiri zamani, akatufahamisha hata sehemu ambayo atakayoteremkia kutoka mbinguni. Hata yaarifuhu almuslimuna bisifatihi, ili Waislamu waweze kumjua huyo bwana mwenye kuwa na heshima kwa sifa zake. Fayakununa mahu yunasirunahu wa yuwazirunahu, ili wawe pamoja na yeye katika kupambana na yule adui ambaye ni adui wa watu wote, naye ni Masihi Dajjali. Waweze kuwa pamoja na Isa ambaye amekuja kuleta ukweli ulimwenguni na kuweza kusimamia haki. Watatahaqaqa bidhalika nubuwatu sadiqil masduq, na kuteremka kwa Isa na kuwa pamoja na sisi. Haya maneno ya utume ambayo Mtume Muhammad ameweza kutufahamisha yatakuwa ni yenye kudhihirika bayana. Tunaishia hapa siku ya leo tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo tumesema, ulimi ukajikwaa ukasema kile ambacho hatukukusudia, au Ambacho hakikupatia haki, tunamwomba Mungu aweze kutusamehe, lakini pale ambapo tuliweza kupatia katika kufikisha haya, tunamwomba Mungu atulipe sisi wazungumzaji na nyinyi wasikilizaji. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
An Nusra TV, elimu na maendeleo.